Amani kabla ya ibada, kwa sababu kama hakuna amani hakuna ibada. Hatuwezi kuja kuswali kwenye misikiti hii wakati hakuna amani, hakuna utulivu. Watu hawawezi kukaa kuswali. Lakini watu leo tunahudhuria katika misikiti yote, tunasoma hutuba, tunakaa tumetulia, tunasikiliza, kwa sababu hali ya amani ipo. Lakini ikitoweka, hakuna atakayekaa msikitini kusali. Leo ndugu zangu, pamoja na masikitiko, tuna leo vyombo vya habari vinatuletea mambo yaliyo mbali, vinaileta mpaka chumbani kwetu tulipo. Tupeleke macho yetu tuangalie leo wenzetu pale Gaza. Nani anaweza kusimama akasoma hutuba? Utasoma hutuba katika nyumba gani? Katika msikiti gani? Katika mimbari gani? Wakati misikiti inavunjwa, nyumba zinavunjwa, watu wanauawa. Nani leo anayejua kama leo ni Ijumaa? Aliye salama ni kuona ya Rabbi nafsi aende wapi ambapo anaweza akakaa angalau akaweza kusali. Ndio unaona Nabii Ibrahimu kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametanguliza kuomba amani kabla ya kuomba ibada. Akasema, Rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Kwa hiyo yeye ametanguliza kumwomba Mwenyezi Mungu ampe amani ili aweze kutekeleza ibada yeye na wanawe. Kwa hiyo ndugu zangu, ziko aya nyingi. Ndio unaona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kutokana na dua hizi za Nabii Ibrahimu za huo mji anaouombea amani, mji wa Makka, na Mwenyezi Mungu akasema kwamba faman dakhalaha kana amina. Kutokana na dua hii basi na kuahidi kwamba atakayeingia katika nafasi ile ya Makka basi atakuwa yuko katika amani. Mji umeombewa amani na Mwenyezi Mungu akamwahidi amani yule mtu atakayekuwa katika nafasi ile. Historia inatuambia hii imefanyika kabla hata ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakitembea kwenda Makka walikuwa wanaibiwa mizigo yao maporini huko, wanatembea kwa mguu, kwa ngamia, kwa nini, walikuwa wanaanguliwa na majambazi. Lakini aliyekuwa akijaliwa kuingia katika eneo la Makka anakuwa amina, anakuwa katika hali ya amani. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi mimi nazisoma, wewe mwenyewe uje upime uone mambo yale. Wewe angalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipotokea mtihani pakakosekana amani pale Makka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuhama huo mji Makka kwenda Madina. Masahaba wametawanyika katika nchi mbalimbali, ndio na Uislamu ukawa umeingia Afrika kabla haujaingia katika mabara mengine, kwa sababu masahaba walikimbilia nchi za Kiafrika zilizoko hapa. Ndio unaona nchi kama Sudani, kama Somalia na maeneo yote haya kuja mpaka huku kwetu. Uislamu umeweza kuingia kabla ya kuingia nchi za Ulaya, kwa sababu hakuna sahaba aliyekimbilia Ulaya. Wao walikimbilia nchi za Afrika, tena nchi ambazo si za Waislamu. Nini kinachowakimbiza? Walikuwa wanakimbia kwa sababu Maka sasa, kwa sababu ya kuingia Uislamu palikuwa pamevurugika na amani ilikuwa imeondoka. Kwa hiyo wakakimbia.
Mpaka leo kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liko Madina. Haliko Madina kwa sababu nyingine, au makaburi ya maswahaba hayako Madina kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu pale wakazi wa pale Maka waliharibu ile amani iliyokuwa, kwa hiyo wakaukimbia mji. Lakini utaona ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani jambo ambalo hata maswahaba walishangaa. Watu wamekwenda kufanya umra, watu wa Maka wamewazuia wasifanye umra, wanaingia mkataba wa kuingia Maka mpaka wakaandika, na pale yakapita iliyopita, Mtume akarudi na kundi lake. Anarudi, Mwenyezi Mungu anamwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sio kwamba mmeshindwa leo kuingia, hapana, la tadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin. Akampa ahadi kwamba ninakuhakikishia we Muhammad na maswahaba mtakuja kuingia huu msikiti wa Makka bila ya shida. La tadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin. Muda ukifika, Mwenyezi Mungu akitaka, mtakuja kuingia tena huu mji wa Makka kwa amani, kama nilivyosema kwamba faman dakhalaha kana amina, na ninyi mtakuja kurudi Maka. Na kweli baada ya miaka 10 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameingia Maka kwa amani, mpaka leo uko mikononi mwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hali hizi inabidi tuchunge. Qur'ani imetuambia katika Suratu Nahli 112, ukisoma pale, Mwenyezi Mungu anahitimisha mjadala huu kwa kutuambia amani na utulivu ni nini katika Qur'ani. Akatuambia Mwenyezi Mungu kwamba amani na utulivu ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote atakayeharibu amani na utulivu atakuwa amekufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaeleza aya yenyewe inajieleza, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Anatupigia mfano wa taifa, wa nchi, wa pahala ambapo wakazi wake. Tena Mwenyezi Mungu anasema baladan, anazungumzia qaryatan, hazungumzii watu, anazungumzia qaryatan kanat, hazungumzii wenyeji wa nchi hiyo au watu. Mwenyezi Mungu anazungumzia taifa au nchi kwamba ilikuwa katika amani na utulivu, na riziki zake zilikuwa zikiingia pale raghadan min kulli makanin, zinaingia raghadan kwa wasaa. Sisi sasa hivi ninapozungumza, tukisoma aya hii tunajipigia sisi mfano wakazi wa qaryatan, wa nchi kama Tanzania, qaryatan kama mji, kama wilaya tunavyojiona hapa Bukoba mjini, ni aminatan mutmainatan, mji umetulia, kuna amani. Ya atia rizquha raghadan min kulli makani, mnaona riziki zinavyoingia katika mji min kulli makani, kupitia kutoka kila sehemu. Mameli yanateremsha leo, watu wako bandarini wanapakia na kupakua. Maroli mnayaona marefu yanateremsha mizigo na kupakia. Maroli ya kutoka Karago wapi kuleta michele na vyakula vinaingia raghadan, madege yanateremka. Sasa sikwambii kule makao makuu kama Dar es Salaam, ukiangalia bahari lote mameli makubwa yamesimama kule, yanaleta mizigo kupakua na kupakia. Kwa sababu gani? Ni aminatan mutmainatan, kwa sababu nchi imetulia. Sasa sikwambii majidege makubwa yanayoleta mizigo inakuja min kulli makani, kutoka kila taifa. Inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu nchi Kanati aminatan mutmainna. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kutokana na neema hiyo watu wakalewa, wakaanza vurugu. Fakafarat, Mwenyezi Mungu anasema fakafarat bi an'amillah, wakaikufuru hiyo neema ya Mwenyezi Mungu ya amani na utulivu. Kwa hiyo amani na utulivu ni neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho Mwenyezi Mungu anasema fakafarat bi an'amillah, wakakufuru, wakavuruga, ikawa hakuna amani tena, kuna utulivu tena. Nini kimewapata? Faadhaqa Allah, Mwenyezi Mungu akawavalisha, akawaonyesha Mwenyezi Mungu libasa jui wal khawf. Amani inapotoweka, Mwenyezi Mungu analeta vitu viwili. Kitu cha kwanza ni juu, ni njaa, kwa sababu ile riziki iliyokuwa ikiingia minkuli makani, kutoka kila upande, haiji tena. Huwezi ukaona mameli yanasimama, huwezi ukaona majidege yanatua, huwezi ukaona maroli. Sisi wa Kagera tunajua wakati wa vita vya Kagera tuliona hakuna meli iliyotia nanga pale kupakia na kupakua, hakuna ndege ya kuja kutua pale, hapakuweko maroli, hawako nini. Watu Mwenyezi Mungu anawaingiza katika njaa, mnabakia kukutana kwenda zikitoka meli, ndio ulikuwa unakata fia yako, nyoya yako unaweka pale mihogo nini, mnakula. Lakini amani ikitoweka, huwezi ukakaa nyumbani, huwezi ukakaa katika shamba lako, huwezi ukaweza kuweza. Kwa hiyo kukufuru ni ukafiri, mtu kuharibu amani katika nyumba yake, amani katika nchi yake ni kukufuru na neema za Mwenyezi Mungu, ni katika ukafiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba watu watakapokuwa wamevunja amani na utulivu ulioko kati yao ni makafiri, kwa sababu fakafarat bi an'amillah, watu wamekufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Kikufuru neema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuonyesha nini? Njaa wal khawf, anakuvalisha vazi la hofu, mnaanza kuogopana. Mtu anaogopa hata kitu ambacho hawezi kukiogopa. Tunaona katika mataifa haya watu wanakimbia nchi zao, hawajali kuona kama wamejaa kwenye boti au namna gani. Kila mmoja anataka kuingia, boti linazama, wanakufa wote. Yaani mtu anaona afie baharini kuliko kufia bara katika mji wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna amani. Kwa hiyo ndugu zetu Waislamu, leo nilitaka kuleta ujumbe huu tuelewe, tusije tukashabikia mtu yoyote, kikundi chochote ambacho kina lengo au madhumuni yake ni kuharibu amani na utulivu tulio nayo, ili tuendelee kuswali. Watu makanisani wanakwenda, kama hakuna amani hakuna kwenda makanisani. Leo nilikuwa naangalia huko Arusha na ninyi mmeona watu wako pale, wamesema wanachinja ng'ombe 70 wanakula kwa sababu kuna msiba wa mtu mkubwa amekufa pale. Lakini kama hakuna amani, wanakula nyama hizo kwa sababu pale kuna amani, nchi iko katika amani. Nchi kama hakuna amani, hakuna kula minofu ile na nyama wanazochoma pale na kukata kwa visu, wanapeana, wanakula watu siku sijui 7 sijui ngapi wamekaa pale. Ni kwa sababu aminatan mutmainatan, ni kwa sababu wako katika amani na utulivu. Kwa hiyo kila mmoja awe ni balozi wa amani na utulivu, kuanzia kwako nyumbani na katika sehemu zote. Usishabikie ukawashabikia watu ambao wanaweza wakaharibu hili, kutokana na aya hizi za Mwenyezi Mungu. Kinyume chake, faadhaqahumullahu libasa aljui wal khawf, na Mwenyezi Mungu anasema hayo yamewapata kwa sababu gani? Bima kanu yasnauna, ni kutokana na vitendo walivyokuwa wakivifanya. Vitendo.
Hujuma. Tusikubaliane na kitu kama hicho. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi ij'al hadha albalada aminan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyaya bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, twende na hilo nafasi ya amani na utulivu katika Qur'an. Tunasema amani kwanza kabla ya kitu kingine. Kitu kingine unaweza ukakifanya kama kuna amani na utulivu. Bila ya amani na utulivu kutakuwepo khawf, kutakuwepo juu wal khawf. Matokeo yake kutakuwepo njaa na hofu, na usimkubalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, unsur akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru nduguyo kama anadhulumu au anadhulumiwa. Mtume aliposema unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru nduguyo kama anadhulumu au anadhulumiwa, masahaba walishangaa wakasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha nansuruhu madhuluma, huyu tuna haki ya kumsaidia na kumnusuru na kumtafu kwa sababu anadhulumiwa. Sasa ni namna gani nansuru dhalima? Sasa itakuwaje sisi tumnusuru hali ya kuwa anadhulumu vitu vya watu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kumnusuru khudhu fawqa yadayhi, mzuie asidhulumu. Kwa hiyo anayedhulumu umsaidie kwa kumzuia asidhulumu, na anayedhulumiwa umsaidie ili aweze kupata haki yake. Wasallu wasallimu ala nabiyikum alkarim. Laqad amarakum Allahu ta'ala an tusallu wa tusallimu alayhi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala hadha nabiy mustafa wa ala alihi al-athhar minhum amir al-mu'minin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ya Rabbi ij'al hadha balad Bukoba aminatan mutma'innatan wa sa'ira bilad Tanzania wal aqtar al-islamiyya ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antat tawwabur rahim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته ورسله وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين طاعتك. اللهم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله.
Ndugu zangu Waislamu, angalia suala la amani si katika dunia tu. Suala la amani ninayozungumzia, tuliyozungumzia katika hotuba yetu, si hapa kwa.
Kula chakula ni halali, kujizuilia kunywa na kunywa kinywaji na kujizuilia na yoyote yenye kufuturisha. Unajizuilia yote huku yalikuwa halali ambayo wewe umeyazoea, umezoea kula na kufungua kinywa, unakula karanga, unakula nini, unakula chakula na kunywa kinywaji halali, vinywaji mbalimbali, juisi, soda, nini mbalimbali unakunywa, na wakati mwingine na mambo mbalimbali ambayo umezoea kuyafanya. Lakini inapoingia mwezi huu ambao unaitwa Ramadhani, basi kuna somo, kuna ibada ya somo ambayo ni kujizuilia. Unajizuilia katika wakati gani? Unajizuilia kula ulivyozoea kula, ni ada na mtu kula, lakini pia unajizuilia na kinywaji chochote ambacho umezoea kunywa. Unajizuia na mafungamano na mwanamke ambaye ni halali au mwanamume ambaye ni halali, unajizuilia min tuluu alfajiri, katika muda tangu wa kuchomoza nyota ya alfajiri ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama jua. Pamoja na hivi vyote kwamba ni halali, lakini unajizuilia. Ndio maana ya somo na ndio hii ambayo imefaradhiwa kwenu. Lakini humo katika kujizuilia kuna faida, fawaidu siyamu thalatha, faida za kufunga ni tatu. Arruhia, faida ya kwanza kiroho. Alijtimaia, faida ya pili kijamii. Wa thalitha, na ya tatu wasihia, ya afya. Yaanzia katika faida ya ruhia, kujizuilia kiroho, ayuawidu saimu sabran, saumu inamzoeza yule mwenye kufunga kuwa na subira. Ukawa na subira ya kuacha chakula kipo, una fedha ipo, ukajizuilia kula, ukajizuilia kunywa, fedha unayo, kinywaji vipo, vinywaji vipo mbalimbali, ukajizuia navyo, panahitaji subira. Kwa hiyo saumu inakuzoeza kuwa na subira, ukaacha na huku unapenda, ukajizuilia mkeo tangia nyota alfajiri mpaka kuzama jua, ni halali, lakini ukazuiliwa. Au ukajizuilia mmeo tangia nyota alfajiri na chomoza mpaka kuzama, panahitaji subira. Kwa hiyo asaumu yuawidu saim, saumu inamzoeza mwenye kufunga asaburi, kuwa na subira.
Wayukawa alaihi, na pia inamkomaza, anakomaa mwenye kufunga, anajua kwamba niko katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, nimesaini mkataba na Allah. Unapokuwa wewe uko chumbani, uko peke yako, hakuna anayekuona isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa umejificha mahala, hakuna anayekuona, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unakuwa umesaini mkataba kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala, si sababu nyingine isipokuwa taabudia, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaifanya subira yako iwe imara. Yuallimu dhabti nafsi, na pia saumu hii, subira hii, saumu unayofunga hii inamfundisha mja kuidhibiti nafsi yake, kuiondoa katika matamanio, kuiondoa katika tamaa, kuiondoa katika uroho uroho, kuiondoa katika mambo ambayo hayazuia Allah subhanahu wa ta'ala. Yuisaidu alayhi, na pia saumu inamsaidia mja. Wayujidu fi nafsi taqwa, na pia anajikuta katika nafsi yake ameshajengewa ucha Mungu ambao Allah kataja katika aya hiyo kwamba la'allakum tattakuna, kwamba huenda mkaingia au mkawa katika wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, pia faida ya pili alijtimaia, ni ya kijamii. Faida ya kijamii lilsaimu annahu yuawidu ummata nidham, saumu hii inazoeza umma kuwa na nidhamu, nidhamu katika kuongea, nidhamu katika matembezi, nidhamu katika uhusiano, nidhamu katika mwenendo, nidhamu katika mawasiliano. Saumu inafundisha jamii kuwa katika nidhamu. Saumu inamfundisha huyu mwanajamii huyu au mja mwenye kufunga nidhamu ya kula, nidhamu ya kunywa, nidhamu ya ibada, nidhamu ya kuongea, nidhamu mbalimbali. Saumu hii inamzoeza kuwa na nidhamu. Ingine inawezekana hana nidhamu katika kula, lakini saumu inamfundisha kula kwa nidhamu. Ingine saumu inamfundisha kuvaa, ingine saumu inamfundisha ibada, ingine saumu inamfundisha unyenyekevu, saumu inamfundisha namna ya mazungumzo, kuzungumza. Saumu inamzungumza namna ya mahusiano. Saumu inamfundisha mtu akhlaqi hasana, tabia nzuri. Saumu hiyo walitihadi, na pia saumu inamfundisha mtu kuwa pamoja, kwa maana yule aliyefunga na huyu amefunga, yote mnakutana katika uchafu. Yule kafunga na wewe umefunga, mnakutana katika ucha Mungu, mnakutana katika ibada, mnakutana katika mwenendo, tabia nzuri, mnakutana kwamba saumu inakuzuilia katika tabia mbovu. Wa hubbul adli wal musawa, saumu inafundisha kupenda uadilifu na usawa. Saumu inaiweka jamii au inaweka umma katika uadilifu na katika usawa. Wayukawinu mu'minina atifa, saumu inawaunganisha waaminio kuwa wenye upole, rahma, wenye huruma, wa khuluqul ihsan, na tabia iliyo nzuri. Hiyo ndio kazi ya saumu, hiyo faida hiyo, faidatul ijtimaiya. Lakini pia faida ya tatu, asihia. Saumu Lilisiyami annahu yutahiru al-am'a, saumu hii inamwandaa mja kumtwaharisha, twaharisha tumbo lake, twaharisha kiwiliwili chake, kutwaharisha mwenendo mzima wa kiungo chake, wa maumbile yake. Wa yukhafifu min watwati samni, saumu hii inapunguza mgandamano wa mafuta katika mwili wa mwanadamu. Ndio kazi ya saumu, inateremsha mafuta. Wathakiri batni mishari, inashusha vitambi vyenye mafuta. Mafuta yanashuka kwa sababu miezi yote 12 unakula, 11 unakula katika miezi 12 mwili unachukua kiasi chake ambacho kinatakiwa kitumike katika mwili. Sasa kinachobakia hicho ni sumu na kinabaki ndani ya mwili. Ni wakati gani kinashuka? Wakati wewe unapofunga mwezi mmoja katika mwaka mzima, yale mafuta yanashuka yote, sumu ile, mabaki yote yaliyobaki ambayo hayakutumika kwa chakula, yote yanashuka. Hiyo ndiyo faida ya kufunga, na ndio maana filosofi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema sumu tasihu, kwamba fungeni mtapata afya. Kwa hiyo wewe kwa miezi 11 unayokula unafukia, si kwamba mwili unachukua kile chakula chote unachokula, kwamba mwili unakula kile chakula chote unatumia kiasi chake, na yobaki yale ni mabaki ndiyo ambayo yanakuja kuteremka wakati wa ukifunga. Kwa hiyo unabaki katika hali yako ya asili. Ndio maana Mtume akasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni fadhila ambayo huwezi ukaipata katika miezi mingine isipokuwa unaipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, li Ramadhani fadhaili alazima, Ramadhani ina fadhila nyingi, wa mazaya adida, na ina faida mbalimbali. Lam takun lighairihi min ashuhuri, huwezi ukaipata katika miezi mingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba man sama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani imanan, akiwa na yakini kabisa kwamba mimi nime, katika hadithi al-Qudsi akasema kullu amali ibn adamu lah illa sawm li wa ana ajzi, kwamba matendo ya mwanadamu yote anayofanya ni ya kwake yeye mwenyewe isipokuwa saumu. Saumu anafunga kwa ajili yangu na mimi ndo najua namna ya kumlipa. Hata ukimwambia mtu kwamba nimefunga, ukaenda jobisi kidogo ukateremsha kidogo, hakuna anayejua, lakini Allah anajua. Wewe ukiwa mmoja, yeye ni wa pili, mkiwa wawili, yeye ni watatu. Kwa hiyo Allah ndiye anayejua kwamba wewe umefunga, naye ndiye anayejua atakulipaje hiyo saumu. Hiyo ni faida. Kwa hiyo Mtume akasema mwenye kufunga imani wa hisaba, akiwa anategemea kuchuma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, kusamehewa katika madhambi yake aliyoyatanguliza. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutajia fadhila za mwezi wa Ramadhani, anasema katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, anazungumza anasema, qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, man hadhara majlis al-ilmi fi Ramadhan, mwenye kuhudhuria katika majlisi ya elimu katika mwezi wa Ramadhani, kataba Allahu lahu bikulli qadamin ibada sana, Mwenyezi Mungu anamwandikia kila hatua anayoipiga kwenda kwenye darsa, anamwandikia kila hatua anayopiga Allah subhanahu wa ta'ala Anamwandikia ibada ya malipo anayopata ni ya mwaka mzima. Wayakunu mai tahta al-arsh, na Mtume sallam anasema mtu huyu atakuwa pamoja na mimi katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman dawama ala jamaa fi Ramadhani, mwenye kudumu akiswali sala ya jamaa katika mwezi wa Ramadhani, atwahu Allahu ta'ala bikulli rak'ati Madina, Mwenyezi Mungu anamwandalia kila rakaa, anamwandalia mji tamla min ni'am, umejaa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema za Allah yeye ni kun fayakun, hahitaji muhandisi wala hahitaji kupima wala hahitaji matirio mengine, ni kusema kun fayakun. Akaendelea kuzungumza, anasema man barra walidayhi fi Ramadhani, mwenye kuwanyenyekea wazazi wake wawili, akawatendea wema wazazi wake wawili katika mwezi wa Ramadhani. Mwingine anatengana na mzazi wake kwa sababu ya mali, mwingine anatengana na mzazi wake kwa sababu kamuoa mke mzuri au mme kapata mme mtataji, basi anaachana na wazazi wake. Mwingine anaachana na wazazi wake kwa sababu ya cheo, mwingine anaachana na wazazi wake kwa sababu ya jeuri, mwingine anaachana na wazazi wake kwa sababu kwamba amechelewa, yeye ametangulia, yuko high class, yeye yuko lower class, anaona kwamba huyu hawezi kwenda naye. Lakini angalia faida iliyomo katika mwezi wa Ramadhani, anasema mwenye kuwanyenyekea, mwenye kuwatukuza wazazi wake wawili katika mwezi wa Ramadhani, yanalu nadharu Allah taala, anapata mtizamo wa Allah subhanahu wa ta'ala birahma wa huruma. Sasa unaonaje ukamtembelea mzazi ukampelekea chochote, sukari au nini, akakuombea dua? Ni neema kubwa sana ambayo unaikuwa umeipata. Sasa hapo unapata nadhara, mtizamo wa Allah subhanahu wa ta'ala wa rehma, ndiye anakuangalia. Allah ndiye anayekuangalia, ndiye mgawaji wa rehma, anakuangalia kwa jicho la huruma kwa sababu ya kunyenyekea mzazi. Hii faida ipatikane isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Wa ana kafiru fil janna, na anasema na mimi nitakuwa pamoja na huyu katika pepo. Wa ma min mraat, akaendelea kuzungumza Mtume sallam akasema, hakuna mwanamke yeyote tatlubu ridha zaujiha, anayetafuta ridhaa ya mume wake fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, illa walaha thawabu Maryam Asia, isipokuwa huyo mwanamke anapata malipo aliyapata Maryam na malipo aliyapata Asia. Hiyo ni faida ambayo haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Na leo utaona tunaanza mwezi wa Ramadhani, kesi zitakuwa nyingi kweli kweli. Badala ya kuomba kutafuta ridhaa katika mwezi wa Ramadhani, inabadilika inakuwa makesi. Ndugu zangu katika imani, tafuteni ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani. Waman kama haja akhihi, akaendelea kuzungumza sema, mwenye kumaliza haja ya ndugu yake Muslim Muislamu fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, kama Allahu Ta'ala lahu alfa hajata yaum alqiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atamalizia haja yake siku ya kiyama 1000. Ukamsikiliza tu mwenye shida yake kwako katika mwezi wa Ramadhani, ima ukamfuturisha, waima ukamsaidia, waima ama hauna, lakini ukasema kaulu maarufu, sadaka, maneno mazuri tu peke yake ni sadaka, ukamuongoza. Si kumpa mwongozo wa kumpoteza, si kumpa ushauri wa kumtoa katika mwenendo wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu Mtume sallam anazungumzia kwamba Allah atammalizia shida yake siku ya kiyama 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuzungumza katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu akasema, man asraja fi masjidi masajida, mwenye kuwasha taa moja katika misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwasha taa moja katika misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, kana lahu nura fi kabri, mtu huyu anakuwa ameweka nuru katika kabri yake. Kuwasha taa moja, lahu thawabu musallina wakataba lahu thawaba musallina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia thawabu za wale wenye kusali wakitumia mwanga ule. Fi dhalika almasjid, katika msikiti. Wasallat alayhi almalaika, na malaika pia nao wanamtakia rehema huyu mtu. Wastaghfara lahu hamlatul arshi, na vile vile wale wabebaji wa arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanamwombea msamaha mbele Allah, maadama fi dhalika almasjid, taa ile muda inayomaliza ukiwa ndani ya msikiti.
Zangu katika imani, haya yote hayapatikani isipokuwa yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa tumeona tuzungumze fadhila hizi kwa sababu Ramadhani inanukia, ili kila mmoja aweze kufanya maandalizi ya imani, maandalizi ya uchamungu. Na ndio maana Mtume sallam akatuambia katika hadithi nyingine, anasema afdalu sadaqatu sadaqatu fi Ramadhani, kwamba sadaka iliyo bora ni sadaka inayotolewa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo utaona amegusia Mtume sallam kila nyanja, katika taaluma ametoa, katika ndoa amezungumzia, katika wazazi amezungumzia, katika ibadati amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana najua mwezi wa Ramadhani una ibadati nyingi, una fadhila nyingi, una shughuli za kiibada mbalimbali. Ndio maana kataja Mtume sallam ili kila mmoja aweze kujiandaa kisaikolojia, mtu aweze kujiandaa kiimani, mtu aweze kujiandaa kiroho, kiruhia, ili aweze kuingia katika kupata ridha yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kalamullahi wa alamul ghuyub. Wallahu yaqulu astaghfiruka fa idha qara'ta fa'idha billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahu nakbar, Allahu nakbar, lahu al-afal wa la salila min sayyidina Ali ibn Abi Talib wa laysa fi الذين تمام شرف وزينب زهراء بتول فاطمة بنت الرسول وعن سيدنا الحسن حسين وعن من حمد طهرين أبي أمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعن بيت وأزواج طاهرات لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارفع علامتي وشر أمتي. اللهم انصر من نصر دين محمد وانصر جميع المسلمين واقلعنا مديونين وغفر حياة الميتين واكتب السلامة علينا وعلى جميع المسلمين القاعدين والمسافرين في إصلاح أمور الدنيا والدين. اللهم ارفع الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر واليد والقهر والوباء والشدائد والمصائب والدين وتناقلت تنزانيا وخاصة في محافظة بوكوبا وعن جميع بلاد المسلمين إنك على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار ولا تشمل خلقنا من النار ولا تجعل من حطب النار فإن بئس الدار وبئس المصير وبئس القرار. ربنا اغفر لنا واغفر لنا سبقونا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه يزدكم ويهدكم لعلكم تفلحون.
استووا واستقيموا واعتدلوا يرحمني ويرحمكم الله. استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل، ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إن الله بما تعملون بصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين طاعتك. اللهم ربنا اكشف عنا البلاء والوباء والمرض ما لا يكشفه غيرك. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر المؤمنين والمؤمنات يوم يقوم لحسابه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu jalal wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Watukufu wa Islamu, kama jinsi tulivyosikia hutuba, tuko katika mwezi wa Shaaban.